Kila mtu atoe maoni yake vile anaona aende.
Alafu pia hata kama Samir ni mbaya aheshimiwe.
Sasa hapa ni pia mlete wako na support Bosskhan, tukuwe na nusu nusu hapa. Ala,
Wacha niongee comment sections. We are not
nusu mkate.
Mtu mwingine ongee, TikTok depression ongea.
against BK.
Wacha mimi niongee alafu niende juu mimi ni recorder. Iko hivi, mi nitaongea maoni tofauti. Hata naona kwa hii wall yetu Wakenya tumekaa hapo karibu 4,000 tuna discuss mtu mmoja na huyo mtu si Mkenya, so we must be ashamed all of us.
Wow.
Kitu ingine
I am ashamed. Thank you.
Bosskhan wakati alikuja kwa hii street akaanza maisha wa Kenya, alikuwa anafanya vitu mpaka akazika Wakenya wengine. I hope mliona watu wengine kama sisi maakaunti zetu zikaangusha na Bosskhan. Watu walikuwa wamenyamaza juu walikuwa comfortable na yeye. So sahizi mizizi imemea, imetawala, inaenda kila mahali. Mnataka kung'oa na mnang'olea juu, hamtaweza. Huwezi ng'oa mti kuanzia juu. Mti inang'olewanga kuanzia kwa mzizi, ikiendanga ikiendanga. Kitu yenye ningeambia Bosskhan, kitu yenye amefanya makosa sana ni hii maneno ya Anabenza. Amejua mwanamke amezaa na anakuja na uongo na juu ya viewers. Hatukuwa na shida zake na viewers zake na watu wake. Kila mtu anaweza fanya na vile anataka siku hizi kwa hizi platform. Kukuja mpaka muingize pa politician kama Sonko, watu wanakimbia huku na huku ati juu ya uji ya mtu. Hiyo ni kufanya mwanamke afili vibaya. Sahizi anapenda maisha yake haitapaki vile.
Hakuna Sonko aliingizwa pahali ni nini wewe? Kumbe hauna habari. Hizo zilikuwa zinatazwa hapa.
Lakini si walisema jina yake si ilitembea, tumerekod.
Si ni uongo tu hiki ya kustua mafala. Si ilikuwa kustua mafala.
Hey, Omondi, are you sure? Hakukuwa na Sonko?
Nani? Mimi si nimeongea na Moses North.
Allah.
Wewe unasema nini?
Kitu ingine mimi kitu yenye ninge
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kesi nyingi watu wameniamini. Inawezekana nilikuwa mbaya zamani, nilikuwa shetani, lakini siku zote Mungu ambadilisha mtakaye kwa muda utakao. Hakuna aliyekamilika hapa, lakini pia watu wakubali kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi siku zote, na siku zote saa hutembea huku ikiisha ikienda ikiisha. Muda wako saa ikiisha ni sasa na muda wako ukiisha, pass, kuna mwingine, kuna mwingine. Chuki na wivu na roho mbaya, it doesn't make sense.
Kuna njaa.
Huu ni mwaka wa tatu sizungumzii mtu wa aina yoyote. Watu wengi walihisi kwamba BK hawezi kuwepo asipozungumzia watu. 3 years imefika na sasa wao ndo wananichokoza, but sina muda wa kujibizana.
Ako njaa, mzee amezeeka, ako njaa na si.
Chicha ako na njaa, njaa.
Kitu yenye iko, acha nichukue mic yangu. Ile kitu yote natusumbua hapa, ile kitu yote natusumbua hapa.
Thank
Mi na Collins, Collins akiniongelesha mi naelewa tu. Collins is my friend, kila mtu ako na opinion yake.
Usilete ubeste hapa.
Haya, so maoni yangu, maoni yangu ni hii,
Toa maoni. Toa maoni. Stop simping. Toa maoni.
maoni yangu ni hii.
Ni kumoto manzi.
Saa 1:50 kwa Bosskhan hatubanduki, maanake hakuna mtu ameenda amelazimisha aende kwa platform yake.
Sema ubanduki wewe, sema wewe, not happy. Sema wewe.
Hatubanduki na comment section,
Sema wewe, wewe kama chicha.
Unajua Kiswahili sanifu mbanduki mkiwa na nani?
hatung'oki, hatung'oki,
Koma, sema mimi
Haubanduki mkiwa na nani?
hatung'oki na
sibanduki.
Sema wewe.
hatubanduki,
Wewe unajua wewe na sisi, wewe na nani?
hatubanduki. Oh, wacha hebu mnipe mic, munipe mic,
Sema mimi sibanduki pale, lakini si
you my darling. Thank you.
munipe mic,
wale. Watch your
Chicha, no,
munipe mic tafadhali.
mouth.
nobody is saying we move away from BK.
Usiongelee watu wengine, jiongelee wewe.
Haya, can you give me the mic?
You just use your head as a Kenyan.
Oh, haya, sasa iko hivi,
Come on, Chicha, please.
Tapuru, tapuru.
sasa iko hivi.
Chicha ako njaa, Chicha ako njaa, njaa ndo inamsumbua.
Huyu Bosskhan, huyo Bosskhan, hakuna mtu ameenda akalazimisha kujeni kwa platform yangu. Sisi Wakenya wenye tuko hapa juu mnatujua vizuri sana. Tukipata viewers kidogo tunadharau watu, tunatusi watu left right center.
Wewe ondoka, hatuongelei Bosskhan, sahii tuna ganga yajayo vile TikTokers wataungana waache.
Kwa Bosskhan kuna amani, Hatupanduki
Wewe wacha hiyo ya huyo mtu mwenzako.
ya John.
Tunataka sahi TikTokers waache vita.
John, nipe mic. It's my, nipatieni mic yangu. Mtasema ni njaa,
Utapatiwa, rudi huko, kapatiwa huko ulikuwa natoka.
Sawa, ni waje kuwe njaa yangu,
Teacher, no one is canceling
Follow each other guys, follow each
lakini ni wivu kwa
Boscan. We
other.
mtu
Thank you.
are talking as
mwingine
We are not
Kenyans.
mwenye hana kazi na
casting him.
Exactly. Why is he saying things that we haven't
Talking
Sisi
Wait,
about
tuko na
Chicha, Chicha,
him disrespecting Kenyans.
mtaratara hapa, tuendelee na mtaratara tujue vile
Chicha. How
We are talking
Nani hana
gifters of
about the
kazi
Boscan, they don't care about
disrespect.
mtu kwa guest?
you.
Nani
respect, tunataka
Our
hajai tusi
The
tujue
gifters of
Mkenya? Nani
disrespect
Boscan, they
solution vile
hawa
that
don't care about
hawa
guy has on
you.
TikTokers?
Kenyans. Ndio
Nani
Yeah, we are talking
tunaongelelea.
hajai tusi hao wa Kenya?
The
of Kenyans, we are not talking of
Sio mseme wa Kenya
disrespect.
individual person.
wenye mko hapa, tuambie Nyako hajai tusi Mkenya?
Wewe na nani, we gani nani?
Ni Collins, ni demu, mtu yoyote hapa.
Sisi tunatukanana wa Kenya lakini outsider, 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 foreigner, foreigner.
Nani hajai tusi watu hapa? Ah,
Huyu mzee hata aibiki.
Huyu mzee hana adabu hata adabu
Huyo mtu ni foreigner, hatuheshimu.
kunafanyiwa
hatupanduki,
Period.
kazi na wanaume wengine.
No, teacher, please stay on topic.
Sasa sisi tunataka tutengeneze nyumba
Stay on topic.
hatupanduki kwa Bosskhan huko,
yetu irudi vile ilikuwa.
No, no, no.
wakwenda wataenda,
Nyako
Tutairudisha
hatutoki kwa
said, teacher, you are
vile ile nyumba yetu
Bosskhan,
twisting the narrative.
ilikuwa.
Come on.
Sisi ni madugu.
hatutoki kwa Bosskhan, watu wataenda huko, na hata saa hii hata nyinyi wenyewe mtakuja na
Oh my God. Ah,
Chicha, Chicha, our gifters of
suda hapo kusikiza chai hapo.
Au chai gani yako nini?
Boscan, they don't care about you.
Alafu
Tutamzuma, tutamzuma na
Nyinyi wenyewe mtakuwa hapo baadaye.
Our gifters of Boscan, they don't care about you.
tutamjibu. Tutamzoom na tutamjibu. Unafikiri
Chicha,
Huyu mzee ako
tunaogopa?
Chicha,
njaa huyu.
Tutamzoom na tutamjibu.
hii mboka itaingia. Chicha, hii mboka itaingia.
Haya, haitaingia ni sawa, lakini Bosskhan amewakosea nini?
Ama gifters of Boscan, they don't care about you.
Huyu mzee ako njaa.
Amewakosea nini? Na nyinyi wenyewe anawatusingi, nyinyi wenyewe mnamtusingi left right
Ako njaa huyu mzee hata aibiki.
Ona, Chicha,
center. Amewakosea nini?
Thank you.
Huyu mzee ni njaa inamuongoza.
we Chicha, unasema
Amewakosea
Tumbo ndo
we Chicha,
nini?
ameweka mbele huyu mzee.
Chicha, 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 Rosso sio Mkenya.
Mimi siongeange na demu wa TikTok mwenye huwezi kujua mahali matako iko mahali tumbo iko.
Chicha, Chicha. Ah, ah, Chicha, Chicha, it's not about them of TikTok.
Tafadhali. Shepu kama kibuyu ya busa.
We, Chicha,
Haya, tuendelee.
Kwenda njaa, kwenda tengeneza Subaru ya kuomba.
Bosca, Chicha, Rosso sio Mkenya.
Kwenda.
Sasa
Chicha, Rosso sio Mkenya, Chicha.
Acha kuongozwa na njaa. Mzee, hedi ndo imekuongoza.
mimi sibishanangi na watu wanakaa kama kibuyu ya busa.
Kwenda ufanye kazi.
We Chicha,
Kwenda ufanye kazi.
Wewe hata demu wa TikTok hata uongee kama mara 10 hata kutaja kwa live stream yake ujulikani.
Hata kama sina matako naleteanga mama yako mafi apeleke kwa choo
unajua Chicha anadhani
Hata kutaja
umbwa.
ma gifters of Boscan watamsaidia.
Ninaleteanga baba yako mafi nipeleke kwa choo umbwa.
These people don't care about you, Chicha.
hawatakutaja koma.
Tafuta kazi fanya, wacha kwenda kuramba Boscan mkundu. Umbwa.
Mimi hata Bosskhan hajainipea gift.
Takataka, kwenda fanya kazi,
Thank you.
Wewe piga
wacha kwa
Oh, thank you my darling. Thank you Abuju Buju. Thank you happy darling. Potato fufu. Tilapia Owange, thank you. God bless you. Na sio AI jamani, thank you. Mungu akuzidishie ulipotoa, barikiwa mpaka ushangae. Kiujumla, endelea kuwa baraka kwa watu wengine. Thank you my fufu. Mwah. Thank you.
kelele.
na hiyo kitambi yako ya pombe.
teacher, just drop. You're not on topic. Nobody is
Oh! Nenda kwa mwezi, huo ni mwezi. Mungu, niko moja kwa Mungu wangu we. Blue in the sky, sky blue. Na si wakanyari blue, ni blue sky TikTok. Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa. I'm very grateful for what you have done to me you guys. Asanteni sana sana. Abuju buju. Thank you. Thank you so much. Wow. Apuruku tu pakaka hiyo hapo. Pirikichikichi chaka chaka hiyo. Thank you. God bless you. Mungu akubariki na kuzidishia ulipotoa.
canceling Boscan.
Ah, wewe ndio drop. Wewe ndio drop. Sio lazima ni dance kwa.
No, no, we were talking about the disrespect.
Si drop, I'm not dropping.
Kwenda.
We didn't disrespect
I'm here to tell you
Mama mama,
him or
that
fishi na fishi, samaki oga, tilapia Ocean India, Uganda. Hapo hapo. Thank you my darling. Thank you for the gift. God bless you. Mungu hapo ulipotoa barikiwa mpaka ushangae. Kiujumla Mungu akulinde na mahasidi unaowajua na usiowajua. Thank you guys. Thank you.
cancel him.
Kubwa na hata
tuwache
Come on.
aibiki, ameongozwa na tumbo na mboro.
wivu, wivu ndio inatusumbua wa Kenya.
Wivu gani? Mi hata sitaki followers and I don't even have
Wivu, kuna
Sisi tunataka tuko na
gifters. I'm
wivu wapi?
wivu na
speaking as a
Chicha,
tunafanyanga kazi.
Kenyan.
Sisi tunapata wivu ya
wivu iko wapi? Wivu iko wapi?
ako njaa. Huyu mzee ameongozwa na tumbo na mboro. Akwende akaurambe Boscan.
Na hiyo shepu yako kama kibuyu ya busa.
Kwenda hata Boscan akorive. Enda huko kwa Boscan.
Na hiyo shepu yako kama kibuyu ya busa.
Hey, Chicha matusi tafadhali.
Kwenda.
Let's
Unadhani mimi unaweza
Wewe
reduce that.
nishtua?
usilete kichwa. Huyu akitusiana hapa kichwa usilete matusi.
Unadhani unaweza nishtua mimi?
Huyu anatusi
I love
Nimekutusi mimi.
anatusi nani?
myself just the way I am, my
Usi ananitusi.
Tunaulizana
friend.
Sawa, we
Usi
Mimi huwezi
mtusi basi.
ananitusi.
Cause me I don't tusi
Alala.
hawezi
people.
Hebu enda mkataze
Our
jamani, njaa ndio
wewe.
magifters wa Boscan, they
Kwenda.
inakuongoza wewe mwanaume.
don't care about you, Chicha.
Kwenda fanya kazi ujue utamu wa
Kwenda huko.
Chicha,
pesa, uache
Tunaulizana nini?
ama gifters wa Boscan, they don't care about you.
kuramba mwanaume makende.
They don't care about you.
Huyu mwanaume anaenda kuramba
Hiyo ndo mboka
It
Boscan
unafanya.
doesn't matter, lakini tuache wivu.
makende huyu.
We, Chicha, Chicha komboka.
Tunaulizana nini hawa watu?
Kwenda, uko na wivu ya nini?
Chicha komboka.
Tuache wivu.
Chicha
Tunaulizana nini?
Yes, niko mboka.
komboka. Ama gifters, they don't care about you.
Yes.
I'm not lying.
Okay, ni sawa, haina maneno.
They don't, they care about him, not you.
Ni sawa. They don't care about me na
So you're just wasting your
Tuko na wivu
nikikuja hapa
time.
mimi kama mimi niko na wivu ya nini?
mkiwa mia mia na wivu zenu.
Na mimi sichezangi machi, sitaki gift
No, no, Chicha, you are just wasting your
Tuko
mimi.
time.
hapa tunasema kwa
These people don't care
Oh.
Boscan hatubanduki.
about you.
Na si uende huko, unafanya nini hapa?
Watakudanganya tu.
Hatupanduki.
Wow, tunaulizana nini?
Ala.
Hey,
Mzee
Ama gifters wakujali.
Kenyans, we have a long way to go. Honestly, let's use
Yeah, by the way, we have a long
Kwani
our heads.
way to go.
lazima nikuje hapa mnajua
yeye
I
kufanya Boscan
anafanya
swear to God.
hapa mtusi Boscan?
Ni nini hizi? Don't think.
exactly.
Are we in hell?
Tujakwambia ukuje utusi Boscan. Unaelewa? But we are just telling you, Chicha, ukomboka and these gifters don't care about you.
Yes.
Hii mboka itaingiana, bro.
It's okay. They don't care about me, it's okay. Lakini tunamuuliza
Chicha,
Yeah.
Boscan nini?
Chicha, thank you.
Tunamuuliza nini ndugu yangu?
We, na nikuulize Chicha, unakumbuka Rosso?
Tuko na wivu.
Kuna kitu no, kuna kitu unasema ati Kenyans ulisema leo kwa platform yako ati tunadharau gifters, tunatusi gifters.
Thank you, Chicha.
Huyo jamaa wako alifanyia Rosso nini?
Nani?
Wait, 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 yeah.
Unakumbuka kile alifanyia
What the oh, Dubai! Tuko Dubai, Dubai by train. Dubai by train, guys. Oh my fucking day. God bless you Abujubuju. Mungu akuongeze ulipotoa. Fanikiwa mpaka ushangae kiujumla. Mungu akulindie familia yako, akupe hitaji la moyo wako. Thank you. God bless you. Thank you so much. Oh my God. Eh.
Rosso?
Hiyo swali uliza na Nyako pia alimfanyia nini?
Rosso is the biggest. Rosso has been listen.
Uliza na Nyako, wacha kuuliza mtu mmoja.
Listen, achana na Nyako.
Ala.
Chicha, Chicha, stop being delusional.
Mbona uulize Nyako?
Thank you, Prophet.
Ukome.
We unaanza kuwafala kama Boscan.
Hey, kwani nyinyi? Hey.
Wewe, Rosso is the biggest gifter in Kenyan TikTok until date, but hakuna mwenye amebreak record ya Rosso bado.
Teacher, I am a Kenyan by birth, my umbilical cord in Kenya.
Alifanyiwa nini?
Hakuna kitu utaniuliza, sawa?
Unakuja kudanganywa na magifters 4000 4000 nini, unadanganywa na
Hakuna kitu utaniuliza, mimi ni Mkenya
Ooh! Waume, waume, waume wang'ate, grrr, wang'ate. Abujubuju. Thank you so much. Hiyo ni umbwa ya ulinzi ya kunilindia mashetani na maadui walionizunguka, ninawajua nisowajua. Asante kunipa ulinzi, makofi. Maana yake wabweke mpaka kiama. Thank you, thank you kwa kunipa ulinzi.
Halisi.
Thank you.
Period.
ama gifters, these gifters don't care about you.
Thank you so much.
Wanakuja kukudanganya tu.
God bless.
Hakuna mtu amenidanganya, I'm just speaking my mind. Okay, can we talk bila kukombana sasa? Acha tuongee pole pole. And
No, but that's
Chicha,
Teacher, tunangoja
realistic.
what's on your mind,
pia sisi
Mike
Chicha?
can
tuongee ndio
No,
we talk
tuelewe.
teacher, what
bila?
Chicha, what's on your mind?
is your point? What is your point?
Okay, now wacha niwapee point yangu. Mnipee time bila interruption.
Thank you, Muna. Thank you.
Na mimi nitanyamaza. Boscan tumemjua hapa TikTok through Nyako, which is true. Akakuja hapa huyu Boscan akakuwa ni rafiki ya Wakenya, akaingia kwa Wakenya ndani.
Did you ask me how I came to know Boscan? Hebu niulize hapo kwanza.
Thank you, thank you, Opu.
Nitafika hapo, nitafika hapo
Very.
Hebu niulize vile alikuja kwangu kwanza ndio akaingililia Kenyan TikTok.
niwaulize kidogo.
Ask me from there.
Wacha. Okay,
Nilijuaje huyo mwanaume first? Hmm?
okay. Na huyu mtu akakuja akaona sisi Wakenya wenyewe tuko na shida moja. Sisi Wakenya hatupendani. Sisi Wakenya hata kesi ikiletwa kwa hii platform hatupendani.
Hiyo ni ukweli, hatupendani.
Wakenya wakiletewa hata kesi yoyote kwa platform inanunuliwa, hakuna ile freedom. Alafu kitu ingine, sisi wenyewe Kenyan TikTokers tukishapata fame kidogo, madharau na kiburi chungu mzima.
Ehe. Boscan hana kiburi, hana kiburi na madharau na chuki na unafiki.
Ana kiburi, ana kiburi, ana wacha nimalize,
We, koma, koma, koma.
wacha nimalize.
Ati madharau na chuki na kiburi.
Hii ni simping on another level walai.
Ana koma. Sisi pia tuko na mdomo bana.
Sawa. I swear before the living God, Boscan hajawahi ni gift mimi.
We are Kenyans for Kenyans here. Hamtatupanga.
Sijawahi onja hata shilingi ya Boscan.
Hamtatupanga.
Hajawahi ni gift. Tafadhali. Na hata hatujawahi ongea na yeye. But the guy minds his own business unless Wakenya, hata hizi makesi mnalalamika hapa, Wakenya wenyewe ndio wanampelekea yeye mwenyewe, kwa sababu sisi hatuna umoja. Platform za Wakenya wengi hapo, ukifika hapa watu wanaongea Kikuyu, watu wanaongea Kijaluo, tunaelewana? Wakenya ndio wanapeleka kesi pale kwa Boscan, na ile kitu natusumbua sisi kama Wakenya, wacha niwaambie hivi, ni ile wivu saa hii, sababu hiyo traffic yenye Boscan ana control saa hii, Kenyan TikTokers hawajafika hapo.
Tafuru guys.
It's bringing a lot of problem na the kind of support anapata hiyo pia ni shida kwenu.
Zile viewers ni za kununuliwa. Hakuna traffic Boscan na control. Zile viewers ni za Temu. Zile viewers ni za Temu.
Chicha, you okay?
Traffic gani? Uko na akili kweli?
Chicha, Chicha.
Ukweli peupe.
Nyako, kuna kitu anasema ile traffic Boscan na
Ngoja. Haiwezekani kaka hivi. Ngoja. Lazima niweke niki. Lazima niingie kwenye lazima niingie.
Are you guys here for the halftime show?
Lazima niingie kwenye mudi hapo. Ngoja, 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 ngoja.
Kununuliwa, koma.
Teacher, stop lying.
Kenya saa hii ako na hiyo control.
Stop lying. Today on your live, you said Boscan came to you and said sorry for exposing you. Umetuambia hajai kuongelesha. Come on,
Ati
Thank you.
bro.
traffic ni ya control.
Thank you.
Ana control traffic gani?
Yeye anatafuta views.
Haya, one thing nasema haya, wacha nirekebishe hiyo story yenye amesema.
Chicha, Chicha komboka.
Chicha, peana mic kidogo.
Kuna wakati
Mimi nataka Boscan nitukane leo mpaka Timbuktu, alafu mimi nifungue yangu kesho.
nilikuwa mgonjwa
Kieleweke, kaende kaende.
Boscan, Boscan, watu
Iko hivi, iko hivi.
We don't have much time. 2026 relaxing. Mnachokitaka mi sina. Thank you.
Boscan maneno akanicharaza.
Chini niambie Chicha, Chicha, Chicha.
Boscan wakati nilimapproach alikuja akanyenyekea na akasema Chicha pole.
Chicha, what? Chicha.
Thank you, my darling.
Chicha.
Thank you so much.
Hebu niambie kama naweza enda kwa Nyako hata niambie pole.
Don, wacha niambie Chicha.
Naweza enda kwa Boscan
Wacha niambie Chicha. Don, wacha niambie Chicha.
Wewe Chicha, don't speak about Nyako.
eh?
Please.
Nani, guys, hold on, hold on guys.
Nyako is a woman. Thank you very much. Don't speak about Nyako.
Let me tell Chicha. Let me tell Chicha something. Chicha, nikwambie makosa iko wapi Chicha?
Sema niongelesha kwanza.
Umejua mimi huwa sidanganyi. Chicha, nataka unisikize kwa makini.
Mtaratara, wacha kunipigia, live yangu itaanguka mtaratara, wacha kunicall.
Dakika dakika moja tu. Dakika moja tu Chicha, sawa?
Thank you, my darling. Thank you.
Number one. Chicha, hatuna haja, hatuna issue na sijui nani ana control views. Bwana Pela anakuanga na watu half a million kwa live. Na we don't care.
Thank you bro.
We don't care na hakuna mtu anamwongeleleanga.
Thank you.
Pela anakuanga na watu half a million kwa live yake. Nataka leo uende uangalie live yake. Half a million. And we don't even care na tunaishi tunadinyana na tunakula. Sasa Chicha, the issue is here. Issue ya Boscan inaingililia the way amekuja kugonganisha waliotombana. Captain Samir na Anapenta. Kujifanya eti kuna nude, eti kujifanya kuna nude imetokea na hakuna nude hata moja.
Exactly. That's our issue.
Akisema kwamba eti yeye ndiye ako na link ya Telegram kwenye hiyo nude iko. Mwenye nude nilipigia leo. Mwenye nude anasema kwamba hakuna nude iko, it is just a blurry photo that is not even clear whether it
Hapo hapo simu inaita. Kuna simu inaita. Pokea simu, najua uko hapa, pokea. Pokea, najua uko hapa, pokea simu hii. Anyway, thank you. Tuendelee. Mlivyokuwa maadui, mmejaa chuki na roho mbaya, mnataka kuona uchi wa mwanamke mwenzenu. Yoyote ambaye anasema hakuna uchi na mwenye uchi alisha prove na anasema na ulipotoka unajulikana kwa sababu haujawafikia. Mumeingiza nguvu na power ambayo haipo.
Ya kusema uchi hakuna, kwa sababu mna hamu ya kuona ili mdhalilishe vizuri. Laanakumullah.
That is he has.
Exactly. That is what Anabenta told me.
Na wewe Chicha uko hapa tu unaamini
I talked to her and that is exactly what she told me as well.
Wow.
That is what Anabenta told me too. Yes.
Yes. Kwa hivyo kitu Chicha elewi ni kwamba
Wait, are you guys serious?
yes, that is it.
Yeah. Analisema it is just a blurry picture.
Push outside there.
You cannot see anything.
Hakuna nudes hazijatoka.
Hakuna news, Don King, hakuna,
Hakuna nudes.
Hakuna, tungekuwa nudes watu tungekuwa tuko
Hakuna nudes.
Hakuna,
nazo.
Mama yangu,
hamna, ni
Hakuna nudes.
mama yangu.
agenda.
ni gumzo mitaani.
So because Bosskhan anachukia Samir, Bosskhan wanted to divert attention and not let your wedding to trend. Let me tell Bosskhan the following from the horse's mouth. Wedding inaenda kufanywa Kisii na wedding inaenda kufanywa US.
Outsider anatucontrol. Unatucontrol kama nani?
Itauma Bosskhan.
Eh.
Bosskhan, allow me to tell you, kuna harusi inafanywa Kisii na kuna harusi inafanywa US huko.
Nisaidie nini?
Sasa nataka ujuange hivyo. That wedding is going to stay. Wewe unakuja because ya chuki ya Samir, unakuja kutupima akili hapa.
You mean there is no news?
Yes.
Unakuja kutupima akili hapa because sijui Captain Samir ni mbaya. Guys, we cannot hate our own to support a foreigner. It doesn't work like that.
Thank you, Kolo. Thank you.
It doesn't work like that.
Ati anakuja kutushautia vile hiyo wedding ni biashara. Wedding kama ni ya biashara inakuhusu nini?
Hakuna, hakuna day, hakuna day.
Eh, wewe foreigner, wewe mkimbizi.
Kenyans for Kenyans, Kenyans for Kenyans.
Wedding ya Wakenya kama ni biashara inakuhusu nini? Sisi hatujui hata
And then
Sasa
mali unakaa, hatujui mambo yako. Wedding ya Wakenya kama ni biashara inakuhusu nini?
Hatujui, we do not know your people.
Huyu Bosskhan sahii mnamuita mkimbizi wakati ana support wa
Hatujui watu wake ni akina nani.
Ni mkimbizi, si Mkenya, ni mkimbizi.
Kenya, sio mkimbizi. Wakati anashikilia Wakenya mkono, sio mkimbizi.
Fanya vile utafanya, ni mkimbizi. Foreigner.
TikTok King, TikTok King
We Chicha, tumia akili bana.
Sasa sisi
sio Mkenya, alisupport wa Kenya.
Anakujaje kuingililia mambo ya Kenya all the time?
kama tutapata peace kwa foreigner
Foreigner, mkimbizi.
No,
hapo,
Uru, uru, brukutu, ba. Mungu wangu. Hani mateso bila chuki. Abujubuju, thank you. Thank you my darling, thank you so much. Urr. Mama, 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 hiyo ni kitu gani? Mungu surumbembe hiyo. Surumbembe hiyo, Mungu akubariki akuzidishie. Ya. Mungu wangu we. Mbona wanaambia has been wameniripoti walivyokuwa ni wabaya sana, nimefanya kitu gani hapa? Has been wameniripoti wanasema gift is suspended. Let me appeal. Ikikataa basi msijali majirani, chuki na wivu iko inaendelea hapa TikTok. My life, bismillah la yadhuru ilai ismun. Ya, tuendelee mpaka until watakavyoifresh hiyo kitu. I don't know, sijafanya kitu lakini ndio hivyo tena. Yeah.
Kwa watu wengine hata tu hata kama ni
Chicha, you're too old for this.
Inazafanya.
You're too old for this.
tuongee tuende ama 30 seconds.
Mahali tutapata hiyo nini peace, kama ni kwa huyo foreigner, hapo ndio tuko
Na unajua tunatetea
Chicha na miaka
10 bila
Mkisii
yako no.
break na Bosskhan,
wao, Mkisii wa kina Chicha.
No. Chicha na miaka yako
Tukitaka kujua Wakenya
break na
hapana.
wapendani.
Bosskhan 10 bila break.
Kai, Chicha, pe yako watu wengine hata kama ni 30 seconds waongee, kila mtu atoe maoni yake vile anaona aende.
Alafu pia hata kama Samir ni mbaya aheshimiwe.
Sasa hapa ni pia mlete wako na support Bosskhan, tukuwe na nusu nusu hapa. Ala,
Wow.
Wacha niongee comment sections.
nusu nusu, nusu mkate.
We are not against BK.
Mtu mwingine ongee, TikTok depression ongea.
Wacha mimi niongee alafu niende juu mimi ni recorder. Iko hivi, mi nitaongea maoni tofauti. Hata ninaona kwa hii wall yetu Wakenya tumekaa hapo karibu 4,000 tuna discuss mtu mmoja na huyo mtu si Mkenya, so we must be ashamed all of us.
Wow.
Kitu ingine
I am ashamed. Thank you.
Bosskhan wakati alikuja kwa hii street akaanza maisha wa Kenya, alikuwa anafanya vitu mpaka akazika Wakenya wengine. I hope mliona watu wengine kama sisi maakaunti zetu zikaangusha na Bosskhan. Watu walikuwa wamenyamaza juu walikuwa comfortable na yeye. So saa hizi mizizi imemea, imetawala, inaenda kila mahali. Mnataka kung'oa na mnang'olea juu, hamtaweza. Huwezi ng'oa mti kuanzia juu. Mti inang'olewanga kuanzia kwa mzizi, ikiendanga ikiendanga. Kitu yenye ningeambia Bosskhan, kitu yenye amefanya makosa sana ni hii maneno ya Anabenza. Amejua mwanamke amezaa na anakuja na uongo na juu ya viewers.
Wow.
Hatukuwa na shida zake na viewers zake na watu wake. Kila mtu anaweza fanya na vile anataka siku hizi kwa hizi platform.
Wow.
Kukuja mpaka muingize pa politician kama Sonko, watu wanakimbia huku na huku ati juu ya uji ya mtu. Hiyo ni kunini? Ni kufanya mwanamke afili vibaya. Saizi anapenda maisha yake haitapaki.
Hakuna Sonko aliingizwa pahali. Ni nini wewe? Kumbe hauna habari.
Eh.
Ah, lakini walisema jina yake si ilitembea, tumerekod.
Hizo zilikuwa zinatazwa hapa. Si ni uongo tu hiki ya kustua mafala. Si ilikuwa kustua mafala.
Eh, Omondi, are you sure? Hakukuwa na Sonko?
Ah.
Nani? Mimi si nimeongea na horses mouth.
Allah.
Wewe unasema nini?
Kitu ingine mimi kitu yenye ningependa kusema, mlileta Bosskhan kwa hii street. Mtu mwenye alileta Bosskhan akampatia Wakenya, yeye mwenyewe amtoe kwa Wakenya tena. That is very
Kitu ilifanyika ni, wacha nikuambie kitu Sonko
Mambo
Ni mimi ndio nilimleta, mimi ndio nilimleta, na mimi kumleta, mimi sikuwa najua na deal na nani.
aliingilia.
Huyu mtu alinilaghai, alikuwa anataka kunipatia kazi, nikamweka karibu.
Na Nyako ulimtoa wapi wewe pia?
Ni mimi ndio nilimleta.
Hey! Hey!
Mimi ndio nilimleta.
Uongo, uongo, mchezo wa town.
Yes. Ah, basi Bosskhan alitoka wapi?
Nyako alikuwa na akaunti yake ya kwanza ilikuwa inaitwa
Alitoka wapi?
Wewe
Invisible. Hii akaunti
Alitoka wapi?
Nyako, mama yowe, alikuwa anataka kukupea kazi, alikuwa anataka kukupea kazi.
No, alikuwa anaitwa Bosskhan from the beginning. Alikuwa anaitwa nani? Fungua kamera, fungua. Ametoka wapi Bosskhan?
Woo!
Nyako ndiye ameleta Bosskhan kwa limelight.
Si ni mimi ndio nimemleta hapa kwa Kenyan TikTok.
Yeye ndiye alimleta. Niko na recording
We Chicha, kwani hujui
Alikuwa anataka kukupea kazi.
ya kwanza amrudishe huko. Ye Nyako ndiye alimleta, amrudishe penye alimtoa.
Alikuja kwa platform yangu kama bilionea, anataka kunipatia kazi.
Sasa it's too late.
Nimfanyie mtangazo, nimtangaze,
It's too late
What is
Bilionea,
nimpromotie biashara.
kuzima nyota ya Bosskhan. It's too late kuzima nyota ya Bosskhan.
bilionea
Mimi hatutaki
Nyako,
Very late.
kumzimia nyota, ile tunataka ni heshima peke yake.
Too late.
We Chicha, nani amesema anataka kuzima nyota?
bilionea,
Come on.
Congratulations, wamenitolea hiyo kitu ya gifting, so tunaendelea kama kawaida. Thank you. Ooh, ulijuaje wewe? Thank you my brother, thank you so much. Hata Mungu anajua roho yangu ni nyeupe. Thank you. Ala, asanteni. God bless you. Aya, mlijuaje imefunguka sasa? Mungu awabariki sana. Aya, thank you. Mungu awabariki sana. Shukrani. Tuendelee sasa. Wow.
Can you get in line please, with your big age?
Hapa nyongazi tunasikiliza. It's too late.
Thank you.
Hujui pia by like a 2-year-old.
Thank you Enigma.
Bilionea,
We are dealing with a con man.
Eh, mi sitaki nyota.
We are dealing with a con man.
bilionea.
Tafuteni Zari, muulize Bosskhan ni nani.
Thank you. Thank you.
Hatutafuti Zari kwa sasa, Bosskhan yako ndani ya roho zetu.
Tafuteni Zari mumuulize Bosskhan ni nani.
Wakati Bosskhan alikuwa analetea Diana Ross wimbo, watu wakicheza wote, Wakenya wote walikuwa wanacheza.
Thank you my darling.
Kwani
God bless you. Thank you. Thank you my brother. Thank you so much. Barikiwa sana, shukrani sana. Wakati wa Mungu siku zote wakati sahihi. Sina cha kuwalipa zaidi ya asante, na Mungu aongezee mlipotoa siku zote, yani mfanikiwe mpaka mshangae. Kiujumla, heri na baraka ziwe juu yenu. Mungu ni muweza siku zote.
hamkuwa mnaona? Wakati alikuwa anatusi Wakenya akizika watu wa Kenya, hamkuwa mnaona? Sahizi sasa amewaroka, anakula pesa za Wakenya, ndio mnaona.
Bilionea.
Bosskhan kula pesa bana.
Ni pesa.
Umeturoka sasa hizi hata hatuna akili. Already ametuzika wote.
Na nikisema hii game yake imeleta shida, imeleta taswishi kwa Wakenya TikTokers, mkafikia ni uongo.
We pia na game, we pia Chicha, acha ujinga.
Ah, na sio game.
We game
Chicha, wacha
Yule
wewe.
nikuongeleshe.
anataja pesa.
Oh, ah. Chicha, acha hizo game gani?
Baadhi yetu hata hatuchezangi game. Wewe sasa umekuwa irrelevant. Baadhi yetu hata hatuchezangi game na tunaishi. So usianze kutaja game hapa.
Are you okay?
Usianze kutaja game hapa.
Chicha is off topic. Like Chicha, please just
I'm speaking my mind because
No, Chicha,
grow up. Grow up.
Ah, bwana hapana, usianze kutaja game.
Chicha, Chicha komboka.
Game do we care about game?
I'm speaking my mind.
Chicha komboka.
Do we care about game?
Unataka Chicha komboka. These gifters don't care about you, Chicha.
Wow.
It's okay,
They care about you, not you.
Chicha, thank you.
but mbona tunatafuta huyu jamaa maneno bure?
Thank you my brother.
Hakuna maneno tunamtafuta.
Maneno gani?
Ni venye uelewi.
Are you okay?
Ni venye uelewi issue. Hauelewi issue ni gani?
Oh my God, someone give this big man a
So, if I
Are you
break.
speak
okay?
Thank you.
nikiongea nikipeana different opinion inakuwa mimi sijielewi. Alright?
You're not on topic, Chicha. Can you understand?
I'm on topic.
We're not against Bosskhan.
So unataka kukua topic ni kusema Bosskhan to reject Bosskhan. Bosskhan 10 bila break.
No, it's not that, Chicha, that's not the topic here.
10 bila break.
Listen, ni
Thank you guys.
That's the topic.
sawa. Ni sawa.
And we are here to say Bosskhan is going nowhere.
Ni sawa.
Hata kama ni foreigner, kama tunapata peace pale kwa hiyo platform, hapo ndio tunakaa.
That's okay. Do you know what our issue is?
Hata kama ni foreigner, sawa?
Yes.
He is not a Kenyan, will never be a
Oh my God.
Kuzaliwa amezaliwa Tanzania,
Kenyan.
Huyu Chicha kwani
Will never
lakini damu na roho
anatumia akili
be a Kenyan.
Wakenya nawapenda, umekuwa na mimi, huu ni mwaka wa 5 naenda, na Mungu azidi kuwabariki siku zote. Na hii vita ambayo imeanzishwa si ya Wakenya wote, ni ya baadhi ya watu ambao kama mnavyosikia, usibebe chuki ambayo si ya kwako. Hii dunia sisi wote ni wapita njia, no matter what, na hakuna aliyekufa akazikwa mbinguni, wote tunazikwa chini kwenye udongo. Sasa basi, watu wanaposhindwa mambo hujaribu kurecruit watu wengi ili mradi mawazo yao yote yawe pamoja, but as long as sisi ni Waafrika tunaongea lugha moja, ni Kiswahili. Thank you, very important. God bless you.
bibi yake ama?
Period.
Yes. Kuzaliwa amezaliwa Tanzania, lakini roho na upendo ni Mkenya.
Will never be a Kenyan. Period.
Ni Mkenya.
Endea akili ya bibi yako 'cause you're not making sense.
Kwanza siku hizi anaitwa Oduku Kamau.
Ah, aende kila bibi yake.
Chicha komboka na watu wajali. Hiyo mboka ingii, hiyo mboka ingii.
Akili ya bibi, 'cause what the fuck? What are we listening to?
Ai.
Chicha, hiyo mboka ingii.
Utanijaribu kunirudisha chini.
Nini? Mimi ninashuka the Don King, ningeambia Wakenya kama hutaki maneno yako isiende kwa Bosskhan, usipeleke huko. Mtu ukikaa kwa nyumba yako kwa bedroom umefunga mlango,
Na mambo guys, na haya mambo kuniletea mimi, wananiletea kwa sababu wananiamini. Mi sinunuliki, hiyo ni ya kwanza hiyo. Na ishu ikija kwangu inanyooka, inaisha. Ni kesi nyingi ambazo zimekuja kwangu hapo nazimaliza na watu wanaishi kwa amani. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ukiletewa ishu ya aina yoyote, hutaki kumleta victim hapa kwa platform au useme alikupa chai. Baadhi ya nyinyi mna kazi ya kuanika, ndio maana wanawakimbia. Yes, mpunguze viburi, majeuri, muishi na watu kwa amani. Wengi wenu mkishakuwa na views, mkishakuwa na followers, magifters, mnajiona waungu watu, mnajiona nyinyi kila kitu yani. Dunia haiendi hivyo. Mungu pia hutumia watu hao au kukuangusha au kukupandisha yani. Na siku zote wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Binadamu hana mamlaka kwenye maisha ya mwanadamu wa aina yoyote. Ni Mungu peke yake mwenye firimbi ya mwisho. Thank you.
Mtu atakuja kuona vile mnadinyana hapo. Ukienda kudinyana kwa forest, wenye wanapita watakukuta wakuone. So mtu mwenye atapelekea chai Bosskhan kama we vile wanapeleka wapeleke, lakini hizo machai za uongo hatutaki. Kama
Thank you Team Tappers for 1 million tappers. God bless you. Mikono yenu endelee kupokea baraka siku zote yani. Asanteni sana.
hiyo ya Anabella ni ya family, we don't want it. Hata pia yakuwe na Simba mwanamke mwenye amezaa bado mahomo zinamsumbua, aachane nazo. Lakini mwanamke mwanaume wenye mnapeleka kesi kwa Bosskhan, ndiye baba yenu, ndiye mama yenu, ndio nini, pelekeni. Lakini za uongo Bosskhan, we are warning you, usilete uongo ya kudestroy watu na
Ye venye
Thank you.
kugonganisha.
walileta chai ya the late wife, the late wife karibu akufe hii platform.
That's our issue. That's our issue. Chicha, listen. Hiyo ndo issue yetu hapa.
Ooh, what is this?
Si karibu akufe hii platform.
Oh my God. Shisha huwa shikishi ashikishishi. Kichina. Umeona hiyo gift? Sijui ni mwanaume na mwanamke wanazungumza, wanasema karibuni majirani, sisi ndo tuko. Thank you. Thank you Abujubuju. Thank you so much. Ni walikuwa wanazungumza hapo, sijui kama mmeona, walikuwa wanaongea huo mwanamke na mwanaume wakisema karibuni sana, sisi ndo tuko. Yeah, thank you. Team White forever. Thank you Abujubuju. God bless you. Wow, wow, wow.
Iko saa 3. Kwa hivyo wale mko na shida mnaweza kuja na sudo.
Adam na Eva.
Aro. Chai iko pale.
Lakini Chicha anyway.
Woko mboka lakini aingiani kichicha hii mboka hujapiga vizuri.
We Chicha unasema aro nini? It's alo, alo, not aro.
Aro.
Come on.
Aro, angalieni hata comment section.
Anamiss mtoto wake ule Aro, anamiss mtoto Aro ule.
Aro.
Wow.
Mani, sorry, nimekosea.
No, mwelewe Chicha akomboka, but these people don't care about him. Kwa life yake they don't care about him. They only care about Mwe.
Ati foreigner, ati ananipigia simu.
Yeah.
Kwa nini ulichange birth certificate? Inakuhusu nini?
Mimi.
Hamkumbuki?
Mm.
Nyako,
Wakisema ni kitu natumia fake passport, yeye anatumia nini mali yuko? Ati ananipigia simu ati kwa nini ulichange birth certificate? We ni mzazi wangu, ulinizaa.
by the way, wacha niwaambie like
Mind your F business.
Wacha
Bosskhan is
Foreigner.
niwaambie huyo Mkisii omogusi oyo nerima.
Tanzanian but ako UK. Listen to me. Bosskhan ako UK is Tanzanian. So take it and go with it.
Ati alikuwa ananipigia simu kwa nini nilichange birth certificate? Anatoa guts wapi ya kuniuliza kwa nini nilichange birth certificate?
Wewe huyo mwenye amedrop anafikiria ako Keroka ama kwa level ya Wakisii pekee. Aya, Don, mimi sina maneno lakini tuwache kuonea huyu.
Na Nyako, ati huyu mtu alikwambia yeye ni bilionea. We Chicho komboka bato ijaingiana.
Eh, hiyo time nilikuwa nini?
Alikwambia yeye ni bilionea.
Nilikuwa nimevuma kuvuma.
Eh.
Ah, ingekuwa kwa live yangu. I remember that day vividly. Nilikuwa nafanya nini?
Thank you.
Eh.
Live kwa sitting room yangu. Alikuwa anajiita sijui Boscan what. Alikuwa anajiita Boscan something. Watu wanakumbuka hiyo jina, hebu andikeni hapo.
So hii tactics ya
Alikuwa anajiita Boscan something, sikumbuki.
You guys, hopefully ni zaidi ya miaka mjasikia sauti kwa hii platforms, yeah? Maybe ni today. Nafikiri baada ya hapo nitafocus na mambo mengine yani. Yeah.
Alikuwa anajiita Boscan sijui what, I don't remember.
Alikuwa sawa, saa hii sio mtu.
Kwani sina coins umbua hii?
We Chicha,
Hiyo time alikuwa lion.
Machochongo wewe takataka hii.
nyamaza wewe, kwenda huko.
Kwani sina coins sahi?
Hakuwa na ukikula Lions, ukikula Lions za Boscan huko unamuona mtu.
Don't talk about Nyako, she has more brain than you.
Endo kwa si uende huko kwa Boscan. Unafanya nini hapa?
Huyu Chicha hata ana akili. Nyako, relax.
Hamjafungua live mkapewe Lions. Eh, alikuwa anaitwa Boscan Bills, something like that.
Ya wana hata kamutu kanaitwa that fruit mlikatoa wapi? Kana kuna kelele kama shoti
Chicha, shut up. I'm
Hiyo ndio kitu
ya kwanza.
here to put you in your place.
Chicha anajaribu, ametafuta lion wapi?
Wewe nao unaniput
Ametafuta
Hakuna day, hakuna day.
na your two followers.
Me, I know when a man is drunk, and that's Chicha.
Unaniweka place yangu na followers wawili. Ah, huyu sasa naye ni nani?
Kwenda huko.
Aka kamutu kametolewa wapi?
Chicha ametafuta
Mimi ni
And by the way, mimi
Aya, niweka
lion za
kama
sudo, mimi ni sudo,
Boscan sio zako.
angenitaja jana hata singemtaja
mimi ni sudo, mimi ni
Ala,
namtajia nini?
sudo.
ala.
Kwenda huko.
Nani alikutaja? Kuki kuanguliwa kwa binadamu ni mchungu. Mimi I don't have time. Thank you.
We Chicha,
Chicha, use your brain.
Unaniweka my place.
lion za Boscan sio zako.
Sawa, mimi nilikuwa na respond kwa nani? Hiyo time alikuwa karibu na Nyako. Alikuwa na support Nyako.
Unaongelelea lion za mwanaume na si wewe.
Alafu wakati alikuwa na msupport Nyako
Shut up.
Thank you, my darling.
hakumuona kama ni mbaya.
Thank you.
Umenielewa? Saa hii Nyako anamuona mbaya.
Boscan didn't make me.
Anamuona conman.
Boscan never made me. Boscan never made me, sawa? In fact, ameiga mitindo yangu ya content na hajafika bado. I am the original content creator from Kenya. Yeye ni photocopy of Nyako. Thank you.
And there comes Edon, nikiona hapa uko na watu na hujui kuwatumia vizuri.
Unaonanga Boscan kama hakuna story ya mtu, unamwonanga live.
Ah, mimi sina hizo tabia. Chicha, mimi sina hizo tabia.
Unamwonanga kama hakuna story ya mtu, unamwonanga.
Hiyo mimi sina hizo. Mimi sina hizo. As
Werikoda. Werikoda. Espèce de caleçon. Les maladies diarrhéiques.
mimi napenda kusimama na ukweli. Hizo stori za mamboka zinafanya paka
Ati Boscan
Comment section ndio kusema Boscan and the writing is on the wall.
hizi stori za mboka zimetuleta hapa.
Comment section tupu ni Boscan. Sasa hapa kimewaramba.
Ooh, mama yangu we.
We Chicha, nyamaza.
Sasa
Grrr, paka cha J, juisi sukari, chai twende nalo. Hii ni gifti gani jamani? Mama nakufa. Thank you so much. God bless you. Thank you Abujubuju my darling. Thank you. Mungu akubariki hapo ulipotoa mpaka ufanikiwe, mpaka yaani maadui wakae mbali na jicho la huruma likuendelee siku zote. Thank you. Aya.
hapo section
Shut up.
Kamutu aka kataka mtu nimewekatoa wapi hawa?
wako wapi?
Kako na kierere aje?
Shut up.
Ah, thank you.
Ah, mimi sikujui ni wewe unashinda ukiniinterrupt. Mimi
Muinterrupt
You're
nakukujua.
kabisa, muinterrupt kabisa.
speaking bullshit. Exactly.
Afinye.
You're bullshit, motherfucker. Go borrow a brain from your mother.
Hiyo ndio unaweza ongea na hao followers zao.
Mzee kichwa.
The fuck?
Thank
You can't even speak proper English as a man.
Hata unamuitiwa kila saa. Sijui umetokea wapi.
How old are you again?
Ah, wewe naye na followers wako wawili unaonea Boscan wivu ya nini?
Mzee na atumia akili.
Teacher, miaka yako ni ngapi?
Unaonea Boscan wivu ya nini?
You're sucking Boscan's dick right now.
Boscan is here to stay.
Bosskhan is here to stay.
I do not mind about that.
He is here na baadaye nitakuona pale na Kasuku umekimbia kukunywa chai huko.
That wasn't the topic. I'm not against Bosskhan, okay?
Bosskhan is here to stay.
That's okay. Okay?
He is here to stay by fire, by force.
But you as a man, you need a break.
Ah, Chicha
Hata ukikaa chini urru paka piki gigi gigi ndombolo ya solo ndombolo. Eee! Thank you so much. God bless you. Inaitwa ndombolo ya solo ndo hiyo. Kuna mtu amenifollow, ngoja kuja hapa. Kuja hapa. Thank you. Kuna mtu ananichukia, ako blocked na amenifollow na follow, amenifollow na backup. Nimekuona hapa. Thank you so much. Thank you so much for ndombolo ya solo. Na make kama hujanifollow, make sure umenifollow guys. Follow this account and this one if you want. Thank you so much. Na nikiwauliza tu kwa upole, what is going on? What is going on? Mpaka vita purukutu titi nini nini wa min sharri hasidin idha hasad. What is going on? Nikiuliza tu. Wow.
Hey,
He is
komboka.
thank
Don, hebu toa Chicha tuongee mambo yetu tafadhali.
here to stay, whether you like it or not.
you are a motherfucker.
Upatie Collins mic aongee. Chicha, you know the right place to go and shout, not here.
Exactly.
Toka.
Thank you.
Toka, mshukishe
Toeni huyu.
Moderator mdrop.
aende
Yeah, mtu
Asante sana
akapewe lion,
mdrop.
Nyako.
awache kupewa cloud, cloud, cloud.
Eh,
The fuck?
Aende akapewe lion.
Yeah.
Sasa patieni Collins ameenda, patieni Collins mic.
Collins ako chai. Mwingine achukue mic kabla Collins atupe chai.
Huyu mwanaume hana akili.
Chicha alikuwa mboka.
Kila mtu ako na opinion yake hapa, sawa? Thank you.
Sijakosea mtu. For no reason.
Wengine wachukue mic.
Na mimi simwogopi mtu wa aina yoyote kumjibu. Siogopi. Lakini si kawaida ya simba kujibizana na mbwa wanaobweka. Narudia tena. Siku zote binadamu anajifunza kutokana na mistake. Si kawaida ya simba kujibizana na mbwa wanaobweka. Mjinga mpe cheo.
If you knew my job and how much I'm earning, see wivu.
Achana na comment section. They will No, wait, ona. You don't have to prove yourself to them. Unaona the same,
Na
It's okay.
let me surprise you.
Yeah, I get it.
The same same comment section
hawa wenye wanasema wivu,
Wivu gani bro?
watakuja kumruka.
I have a job.
Ona, unaona wako
ona hawa wenye wanasema wivu, hata chakula ya leo hawana.
Thank you, babes.
Maskini hohehahe.
Wewe nyinyi shout wivu, mi sitawasikiza, nishaambiwa.
Hao ni maskini wako hapa tu wanasema wanakaa wakisema hivi hivi hapa.
Wanasema wivu na hata waende wa request kwa Bosskhan waezi pandishwa.
Don, funga comment section. We want to talk without biasness hapa. Nani huyo mtu ako na comment section yake, nendeni mkaandike na huko. Why are you here?
I support that, Nyako.
Us, we are against him. We don't care. Nendeni mkaandike hizo vitu na huko.
We don't care. Never.
ah, wait, moderators,
Endeni huko.
Wanalala njaa wanakuja kusema wivu hapa.
nitatoa moderators wote. Ninafunga comment section.
Sisi hatumtaki, mtuondokee.
Nitajua ni moderator gani.
Sisi mimi simtaki.
Hmm? Na kama mna
Section saa zote wanakuanga maduazi.
Namchukia after anisambaratishie familia yangu. Namchukia.
Nyako, I'm very sorry for that, by the way. That was not cool.
I don't talk to my family anymore.
And that is good at that.
Namchukia, mwambieni ninamchukia.
Yeah, Chuki Pro Max. Yes, let's go.
Chuki ni uchafu wa moyo, ni hasara kuwa nayo. Na siku zote chuki, mwenye chuki hagawi riziki. Riziki mafungu saba anayagawa ni Mungu peke yake. Mungu wa maskini, Mungu wa tajiri.
Mbona wanasema
Thank you very much. Comment section is off. You guys, you can go send your lions to whoever you want.
Ati wivu, wivu my foot.
But here it's real facts and real Kenyan people.
Wivu my foot. Mtu ana break families and you are clapping at him all the time.
Nyinyi ni nani?
Wivu my foot.
Washenzi nyinyi. Wake up. Wake the fuck up.
I cannot clap at somebody who broke my family. Never. Nendeni mkamwambie namchukia.
Mimi naulizanga.
Amkeni wa Kenya, you motherfuckers.
Kwani kwa kina Bosskhan sijui Tanzania sijui Rwanda hakunanga TikTok?
Kwani chuki yako inalisha Bosskhan, takataka ya mwanaume mwanamke ajuza.
Wewe nani Mwiti?
Wewe
Kuna chuki yako
Your
Mwiti, kwenda
inalisha
scores, you will not
huko.
Bosskhan.
settle them with me here.
Kwenda
Mwiti! Mwiti! Mpasuka macho. Mungu akupe maisha marefu ndugu yangu, akupe maisha marefu, hitaji la moyo wako. Thank you.
Enda ufungue live yako upige huko
huko na hizo chuki zako mbua hii. Kwani TikTok ni
Mwiti
kelele, sawa?
yako mbua?
wewe, peleka matako huko motherfucker.
Enda ukafungue live yako upige huko kelele. Unanifuatanga nini?
Chiti nigga.
Huu Mwiti unifuata nini? It's not about you.
Mwiti,
It's not about
Anushe matako
Mwiti, I've told this
you.
kwanza, the fuck.
for the longest time. Mwiti, that is wrong.
Kwenda huko Mwiti.
Mwiti, what you are doing is wrong. Mwiti, kitu unafanya ni mbaya.
Aniache.
No, Mwiti, that is wrong.
Unakuja kutusi watu hapa kwa nini?
Mwiti, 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 I'm telling you.
Nani amekutusi?
Mwiti, kitu unafanya, what you are doing, Mwiti, is wrong. What you're doing, Mwiti, is wrong. Go take good care of your mother. Stop coming, wacha kuja kudisgrace wa mama wa nini wanawake wengine hapa hivi. Umeacha mamako anateseka na kunywa chang'aa, enda linda mama yako.
Don,
Unakuja kudanganya watu hapa, you are a student of law.
Don,
Listen, you are not even a student, niko na chai
Na hao ndo wamekaa chini wanadiscuss huku na huku. Sasa Mwiti ameingia hapo kuongea ya moyoni, mama yake anaingilia wapi? Na hapo mnasema Kenyan for Kenyans. Mama ya mtu ako zake kitandani amelala, mnampa matusi makubwa namna hii. Ni kweli sisi wote tunapigana vita, tunatukanana, hakuna msafi. But anyway, thank you.
yako wewe. Wacha we, you are stupid. You are a young stupid man.
Rewind, rewind. Oh, okay.
Don.
Unakuja kutusi
Bosskhan's dick right now.
Is here to stay.
Okay.
Bosskhan is here to stay.
I do not.
Okay, wait. Nimekimbiza sana.
Shaambiwa.
Hapa tu anasema anakaa akisema hivi hivi hapa.
Wanasema wivu na hata waende wa request kwa Bosskhan waende pandishwa.
Don, funga comment section. We want to talk without biasness hapa.
Hapo hapo
Nani huyo mtu ako na comment section yake, nendeni mkaandike na huko. Why are you here?
I support that, Nyako.
Us, we are against him. We don't care.
hakuna namna ya kuikimbiza kwani? Okay, nafikiri ni hapa.
Nendeni mkamwambie namchukia.
Mimi naulizanga.
Amkeni wa Kenya, you motherfuckers.
Kwani kwa kina Bosskhan sijui Tanzania sijui Rwanda hakunanga TikTok?
Kwani chuki yako inalisha Bosskhan, takataka ya mwanaume mwanamke ajuza.
Wewe nani Mwiti?
Wewe
Kuna chuki yako
Your
Mwiti, kwenda
inalisha
scores, you will not
huko.
Bosskhan.
settle them with me here.
Kwenda huko na hizo chuki zako mbua hii.
Enda ufungue live yako upige huko
Kwani TikTok ni yako
Mwiti
kelele, sawa?
mbua?
wewe, peleka matako huko motherfucker.
Enda ukafungue live yako upige huko kelele. Unanifuatanga nini?
Chiti nigga.
Huu Mwiti unifuata nini? It's not about you.
Mwiti,
It's not about
Anushe matako
Mwiti, I've told this
you.
kwanza, the fuck.
for the longest time. Mwiti, that is wrong.
Kwenda huko Mwiti.
Mwiti, what you are doing is wrong. Mwiti, kitu unafanya ni mbaya.
Aniache.
No, Mwiti, that is wrong.
Unakuja kutusi watu hapa kwa nini?
Mwiti, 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 I'm telling you.
Nani amekutusi?
Mwiti, kitu unafanya, what you are doing, Mwiti, is wrong. What you're doing, Mwiti, is wrong.
Wow.
Go take good care of your mother. Stop coming, wacha kuja kudisgrace wa mama wa nini wanawake wengine hapa hivi. Umeacha mamako anateseka na kunywa chang'aa, enda linda mama yako.
Don,
Unakuja kudanganya watu hapa, you are a student of law.
Don,
Listen, you are not even a student, niko na chai yako wewe. Wacha we, you are stupid. You are a young stupid man. Unakuja kutusi Nyako hapa kama nani?
Don.
No, let me speak.
Okay.
Unakuja kudhalalisha Nyako hapa kama nani in the name of going to protect a foreigner? Swendo lambe mkunde yake huko hivyo.
Wow.
You have to stop it. Wewe ni kijana mdogo, TikTok coins imefanya umekuwa wazimu. Umekuwa wazimu kabisa, coming to disrespect a woman here. Na mamako maacha, hata you cannot even take good care of your mother. Mamako anapika chips Lang'ata na unapata millions of coins. Acha hiyo mchezo wewe. Na nimekuona for the longest time. Wachana na Nyako, na nilikwambia achana na Nyako.
Ni nini ananifuatia hapa?
Enda ramba mkundu. We moderator,
Tuchukue
Ni nini ananifuatia
drop this
mamangu muoe, chukua mamangu
hapa?
Prince,
muoe
Moderator, drop
Prince,
Ni nini
takataka hizi.
why are you here?
unanifuatia Mwiti? Ni nini
Chukua basi
Motherfucker, get lost.
unanifuatia?
Moderator, drop this idiot.
mamangu muoe takataka.
Get lost.
Moderator, drop this idiot.
Mwiti, please get lost.
Drop this idiot.
Thank you.
Go and fuck yourself.
Ama
Mumejaa wivu takataka
Toka hapa guo.
enda ukadinye mkundu
hizi.
Wewe
Mumejaa wivu
Huyu Brian Chira ashaanza
huko. Good for nothing.
takataka.
kumfuata. Guo.
Mwiti, you are nobody.
Umeshinda mamako hapa hivi.
Anatafuta mtu wa kumtoa kafara.
Oh, wewe umekuwa Chira.
Guo.
Kazi ya Mwiti ni kuramba wanaume matako Mombasa.
Kafara za Chira zinakufuata.
I swear to God. Aende alambe ass.
Maisha yako iko on high kwa sababu ya laana za Chira zinakufuata, ifanye hatupumziki.
Follow me guys, follow this account please.
Eh, ako tu all over.
Kazi ya Mwiti ni kuramba wanaume Mombasa.
Wow.
Ghasia wewe.
Don, can I speak?
Wewe.
Wow.
Wewe usifanye nitusiane wewe, nikutusi niendelee. Stop it.
Wow.
Na unakuja kukanyaga wrong number.
Eh.
Wewe unakuja kutusi Nyako hapa kama nani? Who are you? Who are you? You are not even a law student. Wewe niko na chako, you did not even attend any law school. Unaambia watu hapa you are a lawyer, you are a lawyer.
Don, Don, wait, are you sure?
TikTok coins, let me speak. Let me speak. He's not. He's not. Come on. I have his evidence here.
He's not a lawyer.
Wow.
He's not a lawyer.
Oh my days.
Come on, he's not. Let him give us his certificate number.
I'm taken back.
He's not a lawyer.
Like, what the fuck?
That guy is a scam. Ameshinda paka mama yake, kijana mdogo amegeuka gay, anadinywa tu mkundu Mombasa.
Really?
Anaenda Mombasa high season tu kudinywa mkundu.
You I was thinking kama ni lawyer angekuwa kwa office sahi. Oh my days.
He's not.
Okay.
If he was a lawyer, angeadvise Anabenta vizuri, but kazi yake ni kama huyu jamaa wa turmeric, kutafuta tu ma views na machai za ujinga with very petty TikTok coins. Mna
Inauma, inachoma. Kama ni rahisi pia you can do it by yourself. Thank you.
See, by the way, fuck you from the bottom of my heart.
kudhalalisha wanawake wa Kenya.
Fuck you and your viewers and your gifters. I don't care. Fuck you.
Wow.
That is wrong.
Alafu Mwiti aheshimu wanawake. Mbona anakuja kutusi Nyako mbele yetu?
Wow.
Amuheshimu, respect Nyako. Kama sio Nyako hatungejua nyinyi watu.
Sasa
Nyako is an
Watu wengine mliwajua juu ya
ataheshimu aje wanawake?
intelligent woman.
Nyako.
I listen to Nyako
Ataheshimu aje wanawake?
Mafla, tafadhali toka kwa hii guest yangu. Tafadhali Mafla. Tafadhali. Tafadhali. Sina energy ya kubishana, ya kuongea, ya kufanya ugumzo sasa hivi yani. I'm sorry.
Lakini
Hata mama yake,
every fucking day.
mliwajua juu ya Nyako.
waheshimu mama yake. He's not even respecting the
Mwiti hayuko hapo guys. Mwiti hayuko hapo kwa guest. Tulia kwanza nimalize kwanza hiki kinaendelea hapa.
mother. Macha mamake anaupika chips Lang'ata ya 20 bob.
Lawyer, mamake anauza chips.
And he's a millionaire on TikTok.
It doesn't connect. It doesn't make sense to me. It doesn't.
Amacha mamake ni machang'a tu ndo anakunywa.
Cindy, habari yako? Nimesikia umeanikwa na kuona hapa, wewe ndio wa kwanza hapo. Pole sana, lakini pia nilisikia ulinitaja huko. But usijali, ni maisha tena, ndio hivyo tena. Unajua katika kujitafuta ndo kimekuramba. Tutakuja huko kwako baadaye. Ngoja nimalize. Haki Cindy po.
Nunulia mamako hata JD, hata wine.
Cindy.
Na mtu asisema sijui nacharaza mamake. I'm calling him out for not taking good care of the mother. He's an idiot. He's a stupid little boy.
Wow.
A lunatic.
But Mwiti has money.
Hizo pesa si ni laana tu zinamsumbua. Angekuwa na pesa angelinda mamake mzuri, angefungulia hata mamake hoteli ya kifahari.
Laana za nani Don King?
Ati unakuja kutusi Nyako in the name of protecting a foreigner. A foreigner mwenye amedhalalisha watu kwa platform, ametusi wazazi wa watu hapa hivi.
Wow.
And you are a Kenyan.
Wow.
And you are proud coming to call kukuja kutusi mwanamke. Oh, like wewe.
Anazungumzia wazazi wa watu, naye ndo ametoka kutokana mama yake Mwiti muda si mrefu. Mnapomzungumzia wazazi wa watu, mama yake Mwiti ametoka kutusiwa muda huo huo, ndo ujue namna double standard, namna TikTok inavyoenda. Chuki, wivu na roho mbaya inawasumbua watu. Yaani hawajaoga, kazi ni kupaka paka marangi, wengine wanuka midomo. Yaani tangu huu mwaka unaanza, tangu Disemba mpaka leo ni jina langu kila mahali. But alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Kuleta chai ya families online, kusambaratisha mafamilia. Hiyo ndio Wakenya wanapenda. I'm one of those people wenye familia yangu imesambaratishiwa online. Ati chai.
You People mumetumia foreigner, you almost made Nyako to go crazy.
Ama mkumbuki?
Ah,
Sasa mnataka huyu msichana akifariki ndo nini wafanye?
Mimi nipende mtu amenisambaratishia family. Mko na akili kweli?
Mungu.
Mwambieni
Hata ukiniekelea sina cha kukujibu. Watu ni mashahidi mbele za Mungu ndo wanajua hapo. Mimi sina cha kukujibu. Wewe ndo utaendelea kuongea hata kesho, fungua uongee. Mimi sina cha kukujibu. Thank you.
Namchukia. Fanya.
Like what's wrong with you Kenyans? Mnataka kugonga Wakenya wenzenyu in the name of protecting a foreigner.
Namchukia. Ningejua mimi ninalea panya itakuja kuniuma. Hey,
Na Nyako, hata wewe pia mtu alikuja kuambia ni bilionea.
nani amelea hiyo takataka?
Nyako, hata wewe pia ulikuja mtu alikwambia yeye ni bilionea. Wewe hata wewe kuungeweza ona bilionea, bilionea.
Eh.
Wow.
Ati anataka nimtangazie biashara.
Nani ana drop Kolo?
Wow.
Ghafla binvu.
Eh, up Kolo. Nani amedrop Kolo hapa? Biashara gani alikuwa anafanya?
Kolosi ameenda ama Kolosi ametoroka.
No, amepanda kadropiwa. Biashara gani alikuwa anafanya? Where is that business?
Taput guys.
The guy is on TikTok anytime.
Naambia mnadili na conman ama
Chai ikipatikana asubuhi ashaingia kwa malive.
mnadili na conman.
Chai ikipatikana saa 7 ameingia kwa malive. Chai ikipatikana
Sawa, mi ni mwizi, jambazi, malaya, kinyongi, muuaji. Ni makofi kwangu tafadhali. Thank you.
usiku wa manane yuko kwa live. What time does he even, hey, yeah, I don't know.
Sinasikia ako na the biggest following on Kenyan TikTok, a foreigner. Foreigner ako na the biggest following.
That's being
Biggest following, my foot.
No, it's not the biggest following. Nyako is not the biggest. There are people with a million plus.
Wacheni niongee mbili tatu na niende.
He's not even a million.
Mwatsi ongea.
Mimi personally sijawahi penda yule kijana anaitwa BK and BK he is biased, ajui kitu ila anafanya.
Sasa mwanaume mwenzangu, utanipenda unipeleke wapi kweli? Mi ni kipenzi cha watu, cha warembo. Sasa wewe mwanaume mwenzangu unapata audacity ya kuja mbele za watu, sijai kumpenda BK. Unataka kunifanya nini? Unipende unipeleke wapi mwanaume mwenzangu wewe? Wewe na kuonea mbali. Ya, ndo maana tabia zenu zinafanana huko. Shindwa riswa pu na ulege.
Thank you very much.
BK is out of order and I think as Kenyan we need to stand still and protest against this Chihuahua. Mimi nitamuita hivyo kwa sababu mimi simpendi kabisa. Wale marafiki zake wenye wanampenda wanawake wamejaa kwa live yake kwa sababu ya hiyo sura yake. By the way, mumaiona sura ya Muhati Junior? Hebu muangalie profile muone kwanza. So sisi hamutatutishia kwa sababu ya mtu kama huyo anakuja kutuharibia kama Wakenya. Mimi ninasema tukatae, to protest na if it is possible we stay away from BK.
Wow.
Hata akifungua hizo live zake za matakataka za chai akae huko peke yake because he is biased na ajui kila like anapenda kudandia the trending story.
Wow.
Hiyo ndio kitu nafanyanga, ninaona ako biased. Akisikia kuna
very
But kama ni rahisi hii kitu pia si nimfanye jamani. Wivu inatoka wapi na hii roho mbaya ambayo mko nayo? Machungu yanatoka wapi? Kama unajua ninavyofanya na we pia su Ooh, mbrr, ka ka kacha G. Thank you. Thank you so much. God bless you. Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa, fanikiwa mpaka ushangae yani. I'm very grateful. Thank you. Wow.
Kitu kana trend mahali anaenda anaishika haraka anadandia ile yenye high trend hana acha na hiyo. So mimi nitasema kama mimi na mnajua mimi wanga siogopi. We need to protest against this gentleman because we are not interested kwa dramas zake, kwa chai zake. Me I think enough is enough. Na mtu asiogope na mtu asitishie Nyako ama atukane Nyako kwa sababu ya mtu kama huyo.
Wow.
I rest my case. I say no to BK. In fact, we need to protest because of this issue. Thank you.
Thank you.
Muhati, good job, good job. I think you have a brain.
That's a good one.
Use it, use it, always. Use that brain. Your work, motherfucker. Take it to the bank. You're clever.
Motherfucker.
Wewe Pendo unakuja hapa na maglasses.
Watu wana machungu huko nje.
Kuna nani alikuwa hapa hivi alikuwa anataka kuongea? Acha tumpatie mic. Anaitwa Jeffrey ama anaitwa nani?
Comment section.
Before akuje nazongea.
Thank you, comment section.
Ongea.
Thank you so much. Mungu awabariki sana.
So you guys, I'm telling you, we are not against BK and his content. Like, we are not telling you do not go there, okay? The issue is Ali expose something that's not there. And that's like round ass motherfucking shit that we need to cancel.
Wow.
Don't sell us a story that's not there. Don King, you understand?
Hawa wote wanatamani kuona uchi wa mwanamke, alafu wanajifanya kuwa wema. Wow.
Sisi kama TikTokers, we need truth, facts. But you are here chasing clout on something that's not there. Who the fuck do you think you are?
Wow.
So mimi mwenyewe, I will never watch Bosskhan because that cancelled me. This issue made me think like, is this guy real? Because I believed he was real, but then it's for views and gifts. But then hence what I honestly, I will never watch that motherfucker as a Kenyan.
Wow.
Never. I even blocked him. Hata nikiona content yake kwa FYP, I'm like, fucking hell, nope, pass. You know? Because I want truthful people.
Majirani, nafikiri nistopishie hapa. It's too much information. I think kesho ndo nitarudi normal katika normal, kawaida siku zote yani. Hizi sio mambo zangu mnajua. Tosha. Cindy, Cindy, naenda kwako sasa. Naona uko hapa. Cindy. I do the mistake. Why? No, wait, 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 wait. No, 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 no. Wait. Sasa basi, changamkeni, kumekucha, mambo ni mengi, mambo ni mengi, masaa ni machache. Aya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 y. Turudi kwenye mudi sasa. Adhkari ni muhimu, yeah. Sasa inasemekana kwamba majirani ambao mliopo hapa, juzi kati Cindy Baby, kinyongi wa zamani, mlokole wa sasa, anaendesha hari ya mwenye mimba yake mjini, amefunga safari kwenda Mombasa. Before ya kwenda Mombasa, majirani, inasemekana kwamba
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.